Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jina langu ni Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania, Acts of God Church kwa Kiswahili, Kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Lakini pia ni mwenyekiti wa PPFT, Pentecostal Pastors Fellowship Tanzania, kwa Kiswahili ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste Tanzania. Leo ninayo furaha sana, kwa mara ya kwanza mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa DC Mwanahamisi amefuata nyayo za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 11 Mheshimiwa Rais amejitokeza Chamwino pale na kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa na chaguzi zingine. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunasema asante kwa kazi nzuri unaoifanya. Lakini pia isitoshe, mwakilishi wako DC Mwanahamisi, mkuu wa wilaya ambaye umemwamini ukamkabidhi wilaya ya Mwanga. DC huyu amefata nyayo zako, na yeye leo ameamka tarehe 11 akasema kama rais wangu ameenda kujiandikisha na mimi ngoja nianze kujiandikisha mapema. DC ameingia katika shule ya msingi Mwang'ondi kwenye kituo chake cha kujiandikishia, amejiandikisha, na baada ya hapo amemaliza kujiandikisha leo leo, kumbe alikuwa ameshaandaa mkutano wa viongozi wa dini mbalimbali, madhehebu tofauti tofauti. Tumekutana kwenye ukumbi wake wa ukumbi wa serikali ambao ndio ukumbi wa DC pale. Ametueleza mambo mazuri sana, ametuambia mambo makubwa, amezungumza na sisi pamoja na kujitambulisha kwetu, pamoja na kutuambia mambo mazuri makubwa ambayo hata mengine tulikuwa hatuyajui. Kwa mfano, mambo mengi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais katika awamu hii ya sita, mengi tulikuwa hatujayajua, miradi mingi. Ametueleza pia juu ya mbunge wetu Tadayo, jinsi alivyofanya kazi nzuri kwa ajili ya kuibua mradi mzuri kabisa pale Kileo pale wa kujenga soko na magodown pale, soko ambalo litakuwa na godown kwa ajili ya kuuza mazao. Pia tumepewa elimu juu ya elimu juu ya vipimo vya vyakula ambapo vinashughulikiwa sasa hivi. Mkurugenzi amesema wanashughulikia, ameshaletwa nani wale wakala wa vipimo ili kwamba lile soko likishajengwa na fedha zimeshatolewa, I think bilioni kadhaa zimeshatolewa tayari, na mbunge ameshapambana kwa hilo. Tunasubiri tu ile soko limalizikie kujengwa tayari na vipimo, kwa sababu mazao ni mengi pale, basi vipimo viache kutumia haya makopo na vigeleni, sasa watumie kilo. Tumeshukuru sana Mheshimiwa DC, Mungu akubariki sana. Karibu sana wilaya ya Mwanga, tuko tayari kutoa ushirikiano. Viongozi wa dini wengi wamekupongeza kama ulivyoona hapo. Mkurugenzi, Mungu akubariki sana, umetoa speech nzuri, tumekupenda. Kwanza sasa hivi wilaya yetu imebadilika tangu umekuja mkurugenzi, una mahusiano mazuri, unasikiliza kero za watu. Mungu akubariki sana mkurugenzi. Mungu akubariki mkuu wa polisi. Mungu akubariki sana. Mimi naongea na wewe Askofu Ikongo ni mtu wa jamii. Waumini wetu wanafurahia na tutaenda kuambia mkuu wa polisi tumefurahi kwa ushirikiano. Mkuu wa uhamiaji tunakushukuru sana. Mkuu wa TAKUKURU asante kwa elimu ya uchaguzi, asante kwa elimu nzuri umetoa na yale na zile pointi 11. Nitaziongelea hapo mbele kidogo. Mungu akubariki sana. Kuna wanaohusika na maji, mambo ya maji, tunashukuru sana. Viongozi wote, kamati ya ulinzi na usalama mkiongozwa na DC, Mungu awabariki. Kama sijakutaja basi jisikie tu furaha, kwa sababu nikishamtaja DC nimewataja nyie wote. Tunashukuru kwa moyo mzuri Sasa hivi tuna uongozi ambao tunaweza kujivunia. Asante sana, na tunajisikia tuko salama kulingana na mlivyotuambia, na sisi tutawaambia waumini wetu hivyo. Tunashukuru, Mwanga inasonga mbele. Baada ya mkuu wa wilaya kuongea swala la tatizo lililokuwepo au tatizo kubwa la maji katika wilaya ya watu ya Mwanga, mkuu wa wilaya alimkaribisha mhusika wa maji, nafikiri meneja wa masuala ya maji katika wilaya hii, lakini pamoja na mkuu wa wilaya ametueleza mambo mengi kuhusu maji na kuondoa hili tatizo la maji, na hasa ametuambia juu ya mradi mkubwa ambao umegharamiwa na serikali ambao kwa sasa umekamilika kwa 98%. 98% mradi huu wa bwawa la Nyumba ya Mungu umekamilika na maji yameshafika Mwanga mjini, yako Mwanga mjini na tayari yanaingia kwenye tenki lenye uwezo wa kubeba lita milioni 6. Maana yake mahitaji ya wananchi wa hapa Mwanga tunatumia maji kwa siku lita milioni 3. Na katika lita milioni 3 na maji yanayoingia kwenye tenki letu kubwa kwa siku ni lita milioni 6. Ni katika zile lita milioni 6 matumizi yetu milioni 6 kwa siku, lakini pia kwa matumizi yetu hapa Mwanga ni lita milioni 3. Sasa katika lita milioni 3 maana yake tuna balance ya maji lita milioni 3 tena. Maana yake maji kwetu tunayatumia mpaka na akiba. Zile 2% zilizobaki ili kukamilika 100% ni kutandaza mabomba. Mtaalamu ambaye ameongozana na mkuu wa wilaya ametueleza viongozi wa dini kwamba kwenye masuala ya kitaalamu sasa hivi wako kwenye masuala ya kutandika mabomba ili yaende kwenye kaya. Mabomba yale unajua lazima yaende kwenye kaya, kwenye kila nyumba ipate maji. Ni eneo hilo tu ndio limebakia, na sasa wako kwenye kuunganisha maji kutoka sasa kule kwenye tenki kubwa kwenda kwenye kila nyumba. Kwa hiyo mamlaka ya mji mdogo yote shida ya maji itakuwa ni historia. Kwa hiyo kwa upande huo wa maji tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefurahi sana, mwakilishi wako ametueleza vizuri na tumepokea hilo, na tunasema asante sana na tunakupongeza na tutawaambia wananchi wetu na waumini wetu. Okay, lakini pia kuna swala la umeme. Swala la umeme, umeme umekuwa ukikatika katika Mwanga, lakini tumekuja kugundua sababu. Viongozi wa dini tumeelezwa pale na mkuu wa wilaya kupitia wawakilishi wake ambao wamefika nao kwamba kumbe sababu ya miezi hii michache umeme kukatika katika ilikuwa ni sababu ya mitambo ilikuwa inarekebishwa kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu, lakini sasa tatizo lile limeisha. Sasa kukatika kwa umeme hakuna tena. Mungu akubariki DC, umetueleza vizuri na tumelipokea hilo. Tumejua kwamba sasa kero ndogo ndogo zimeisha. Kwa swala la umeme hautakatika tena. Mungu akubariki, Mungu ambariki Mheshimiwa Rais. Lakini pia mwakilishi wa rais Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya Mwanahamisi ametueleza jambo moja zuri sana. Kuna barabara hii ya hapa Mwanga ambayo tunaiita bypass. Hii barabara mkuu wa wilaya ametuambia kwamba Mheshimiwa Rais tayari, sio kwamba ana mpango, sio kwamba yuko kwenye mkakati, tayari ametoa bilioni 12 kwa ajili ya kutengeneza vizuri hiyo barabara na sehemu zingine inakuwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ina maana kwamba hilo jambo limewafurahisha sana viongozi wa dini. Haya ni katika mambo ambayo yamewafurahisha viongozi wa dini, ni hiyo kusikia kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa bilioni 12, na hivi tunavyoongea mkuu wa wilaya ametuambia kwamba tayari wakandarasi wako site. Hilo viongozi wa dini wamempongeza sana na wamefurahia sana na wamefurahi na wamempongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumekupongeza sana kwa hilo, tunasema asante kwa bilioni hiyo 12 kwa ajili ya barabara yetu ya bypass ambayo inapitia hapo katikati ya mjini kuingia stendi. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais, tumefurahi Kwa sababu ametueleza mkuu wa wilaya kwamba tayari fedha hizo tunazo. Mungu akubariki sana. Viongozi wa dini wamefurahia, mashehe, wachungaji na maaskofu. Ndio maana nimeona leo mimi nisinyamaze kimya. Mimi kama mnavyonifahamu, sipatai kitu kizuri niache kusema. Nashukuru sana sana, hasa kwa mkuu wa wilaya huyu tuletea kwamba anataka viongozi wa dini waelewe nini kinaendelea. Tunashukuru sana kwa maendeleo hayo. Lakini pia mkuu wa wilaya kupitia wataalamu wake na mkurugenzi, tumeshukuru sana kwa sababu ametuelimisha viongozi wa dini juu ya tatizo lilokuwa limejitokeza, swala la kero za upimaji wa ardhi, haya masuala ya nasema kwamba umilikishaji, urasimishaji wa ardhi. Kulikuwa na usumbufu sana, namna ya kupata hati, namna ya kupimiwa na mambo mengine na mambo ya michoro, lakini kero hiyo ambayo imekuwa ikiwasumbua sana wananchi wa Mwanga, lakini tunashukuru kwamba mkuu wa wilaya na mkurugenzi ameelezea pale, tumeelewa vizuri kabisa kwamba sasa ameshashughulikia swala hilo na tayari wiki mbili zimepita, tayari watu wameshaanza kupewa hati na wanapimiwa, na wale warasimishaji tayari yale matatizo yaliyokuwepo tayari yametatuliwa. Tunashukuru sana. Mungu akubariki DC, Mungu akubariki mkurugenzi wetu. Asante sana. Lakini pia napenda kuipongeza serikali ya wilaya ya Mwanga kupitia mkuu wa wilaya, kwa sababu kukutana na viongozi wa dini baada ya yeye kutoka kujiandikisha, mkuu wa wilaya kutoka kujiandikisha katika kituo cha kituo chake cha kujipigia kura au cha kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, amekuja kuonana na viongozi wa dini, na baada ya kuonana na sisi viongozi wa dini tunashukuru kupitia kamati yake ya ulinzi na usalama pamoja na kamanda wa TAKUKURU, wasaidizi wake wametupa elimu. Tumepata elimu nzuri sana ambao viongozi wa dini wengi tumeifurahia. Viongozi wa dini wote pale wamefurahia. Kwa mfano, kumbe kuna makosa ambayo tunaweza ukayafanya wewe ukaona ni ya kawaida, kumbe yakakupelekea kwamba umefanya kosa la jinai. Kwa mfano, kuna mambo kama 11 ambayo nimeyaorodhesha tuliokuwa tunapewa kwenye semina pale. Namba moja, kwa mfano, kuharibu nyaraka za uchaguzi. Kumbe hili kosa utakuwa umeshafanya kosa na ukishtakiwa unapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kwenye swala la kuharibu nyaraka za uchaguzi, kwa mfano, umeona tangazo labda la watu kujiandikisha limebandikwa pale, au tangazo lolote linalohusu na uchaguzi, linalohusiana na uchaguzi, wewe ukaenda pale, aidha umekunywa pombe au hujanywa pombe, au labda ni mtu wa kawaida, katika kudharau dharau tu wewe ukachukua ukachana, limebandikwa kwenye ukuta au kwenye nguzo au mahali popote, basi wewe katika ile mambo ya kawaida kawaida, mabishano, ukaamua kuchana pale, umefanya kosa, na ukikamatwa, ukipelekwa mahakamani, ukipatikana na hatia, unaweza ukafungwa au ukalipa faini ya 300,000 isiyopungua shilingi 300,000, au vyote viwili, inategemea na mahakama itaamuaje. Kwa hiyo ili kosa namba moja ni vizuri kujiepusha nalo. Naomba mnapoona matangazo yamebandikwa mahali popote nchini yanayohusu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, naomba tuheshimu hizo nyaraka, hayo matangazo yanayobandikwa. Kumbe unaweza ukafanya ukaona ni mzaa, lakini na kuna wengine wanakuwa na sherehe zao kwenye kumbi za disco, wengine wanakuwa ni wasanii wanataka kufanya hivyo. Kuna wengine wana matangazo ya kubandika ya mikutano yao labda ya neno la Mungu au mikutano yoyote ile. Utakapokuta kuna tangazo limebandikwa linahusiana na kujiandikisha kwa ajili ya mpiga kura au masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, usije ukafunika wala usichane wala kuharibu. Hapo nimejifunza kitu. Lakini namba mbili, pia tumegundua kwamba Namba 2, kwamba kutoa taarifa za uongo wakati wa kujiandikisha nalo pia ni kosa. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha na makosa haya. Mfano hili namba 2, kutoa taarifa za uongo. Kwa hiyo maana unapoenda kwenda kujiandikisha ni vizuri ukatoa taarifa za kweli. Kama wewe ni mtu wa nchi nyingine, sio raia, lakini wewe unadanganya au ukatoa taarifa ambazo ni za uongo, utakuwa umefanya kosa, na ukishtakiwa ukapatikana na hatia utanani. Lakini pia kuna namba 3, kujiandikisha zaidi ya mara moja. Kwa mfano hapa wilayani kwetu Mwanga kuna watu wanafanya shughuli hapa Mwanga mjini, lakini jioni wanapanda kwenda Usangi, wengine wanaenda Ugweno, wengine wanaenda maeneo mbalimbali, lakini wanakuja Mwanga mjini hapa ndio penyewe. Sasa usije ukajiandikisha Mwanga ukajiandikisha na huko kijijini, yote ni wilaya moja, ni jimbo moja, lakini huruhusiwi kujiandikisha zaidi ya mara moja. Ukijiandikisha zaidi ya mara moja umefanya kosa, na ukipatikana utashtakiwa. Haya yote ni elimu ambayo tumeipata kama viongozi wa dini, na ndio maana nimeona na mimi niwaambie. Lakini pia kuna namba 4, kupiga kura sehemu nani, kupiga kura zaidi ya mara moja, nayo pia ni kosa. Baada ya kujiandikisha, ukipiga kura piga mara moja, usipige mara mbili. Lakini kuna namba 5, kuwatishia wapiga kura. Labda wakati wa kupiga kura wewe unaanza kuwatishia wapiga kura kwa sababu zozote zile, utakuwa umefanya kosa. Hutaki kumtishia mtu yoyote. Watu wapige kura kwa amani kama vile wamejiandikisha kwa amani, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani. Na swala hili naomba sheria hizi ambazo kamanda wa TAKUKURU walikuwa wanatusomea na kutuelimisha juu ya elimu hii, nimeona kwamba ni vizuri elimu hii iwafikie Watanzania wote. Na aliyesababisha tupate elimu hii ni mkuu wa wilaya ya Mwanga, Mheshimiwa Mwanahamisi. Mungu awabariki kwa hilo. Hebu twende namba, niende kidogo haraka, kuna namba 6, kufanya kampeni siku ya uchaguzi. Baada ya mambo ya kampeni zimeisha, siku ya uchaguzi huruhusiwi kufanya kampeni. Ukifanya kampeni siku ya uchaguzi utakuwa umefanya kosa na ukikamatwa utapelekwa mahakamani. Lakini kuna namba 7, kuonyesha ishara labda ya mgombea, ishara fulani labda kuonyesha ishara fulani labda kwa ajili ya mgombea au mtu fulani kuchaguliwa. Zote hayo ni makosa. Namba 8, kumzuia mtumishi wa umma au msimamizi wa uchaguzi, hilo pia ni kosa. Kumzuia sio vizuri kumzuia. Lakini kuna namba 9, kukiuka pia kanuni za uchaguzi. Ni vizuri kuzijua kanuni za uchaguzi ili usije ukakiuka ukajikuta umeingia kwenye makosa ambayo yanaweza kukupelekea kuingia hatiani. Lakini namba 10, kitu ambacho tumejifunza pale, pamoja na mambo mengine, jiepushe na kufanya vurugu kwa lengo la kuvuruga uchaguzi. Yaani jiepushe na kufanya vurugu kwa lengo la kuvuruga uchaguzi. Lakini namba 11, jiepushe na kutangaza matokeo ya uchaguzi. Yaani unatangaza matokeo ya uchaguzi na wewe sio msimamizi wa uchaguzi na huna mamlaka hayo. Piga kura, maliza, rudi nyumbani kwako kapumzike. Au kama una shughuli za kufanya kafanye. Lakini siku ya kupiga kura, piga kura, ondoka. Hayo ndio tuliojifunza leo kwenye kikao cha mkuu wa wilaya ya Mwanga. Mungu akubariki sana mkuu wa wilaya, tumekupokea kwa shukrani. Lakini viongozi wa dini wote tuliokutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya Wengi wamempongeza mkuu wa wilaya ya Mwanga. Kwanza wamempokea kwa mikono miwili na wamemfurahia, wamempongeza kwa kitendo chake cha kuona akutane na viongozi wa dini kwa mara ya kwanza na kuwafungulia mlango wazi na kuonyesha ule moyo wa kwamba anahitaji Mwanga tuwe kitu kimoja, tuondoe kubaguana kidini, kikabila, tugundue kwamba sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni Wanamwanga. Kwa hilo viongozi wa dini wamempongeza sana mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwanahamisi na wamefurahia sana. Asante sana, Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo, niko hapa Mwanga Kisangiro. Asante sana. Nakuja Dodoma, nakuja Dodoma.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.